Kijana huyu sasa ambaye nguo hizi tumeweza kuzikamata, kama nilivyosema, amefanya utapeli kwa watu mbalimbali na kufanikiwa kujipatia kiasi cha shilingi milioni 2.7 milioni kwa watu tofauti tofauti kwa njia za kitapeli, akitumia sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa matapeli kama haya yamepata nafasi ya kutumia fursa hii ya kiu walionayo vijana kujipatia ajira kufanya utapeli kwa wananchi. Sasa tumepata taarifa zake na hatimaye kufanikiwa kumtia mbaroni. Sasa huyu tutamchukulia hatua za kisheria ili ibaki fundisho kwa matapeli mengine ambayo yako mtaani yanadhulumu watu kwa ujanja kama huu. Silaha hii imeweza kukutwa ikiwa na risasi mbili ambazo zilikuwa hazijatumika na zilikuwa tayari kutumika, lakini kwenye eneo la tukio walifyatua risasi mbili, maganda yake ni haya hapa.